Asanteni sana kwa kutukaribisha. Asante askofu, asante askofu kwa kutunenea neno la Mungu. Asante kwa kutunenea neno la Mungu. Tutamuona baadaye huyo ndugu, mwambie relax, mimi siondoki hapa mapema, nitakuwa na yeye. Asante sana askofu, umetuzungumzia maneno ya muhimu sana na maneno ya umoja, na mnajua neno la Mungu vile inavyosema. Ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza, neno la Mungu linatufundisha ya kwamba how good and how pleasant it is when brethren live together in unity. Mungu anatueleza mambo ya umoja. Ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi kwa umoja. Na hiyo ndio umoja askofu ametuzungumzia leo. Umoja wa taifa letu la Kenya, umoja wa jamii zetu zote, umoja. Na mnajua umoja iko na faida. Haingewezekana ijengwe kanisa kubwa kama hii, kuwe na chuo kama hii leo tumekuja kusherehekea, kama hakungekuwa na umoja ya watu. Lakini zaidi, ukisoma hapo mstari wa 3 kwa Zaburi 133 inasema, penye umoja Mungu anaamurisha baraka. Where there is unity, God commands a blessing. Na sababu hiyo ndio maana sote tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mungu atatubariki kama tunashirikiana, kama sisi ni wamoja. Ndio kukasemekana na Waswahili, umoja ni nguvu. So I am truly happy to be part of this congregation, to be part of the ABC family as we celebrate the success of this church and as we look at the future of what we can do together as we build the institutions that support this church, including the proposed university here. Mnajua ya kwamba elimu ni jambo la muhimu sana. Na wakati askofu aliniambia ya kwamba tunakuja hapa na mko na mipango ya kutengeneza university hapa, nikasema hata na mimi nitakuja nichangie ndio tuweze kufaulu. Kuchangia mawazo, kuchangia kwa hali zote, ndio tuwe na chuo hapa. Why? Because education is important. Elimu ni ya muhimu sana. Elimu inatupatia usawa, inafanya mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa. Na ndio sababu mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba hatuwezi kufanya makosa kwa mambo ya elimu, kwa sababu tukifanya makosa kwa mambo ya elimu tutaelekea mahali ambapo si pazuri. Nyinyi mnaelewa, kabla ya uchaguzi uliopita kulikuwa na manung'uniko makubwa kwa CBC. Tulikuwa na pengo kubwa ya walimu Zaidi ya waalimu 20,000 hawakukuwa madarasani kwa sababu hawakuwa wameajiriwa. Tulikuwa na matatizo makubwa sana kwa universities zetu. Nyinyi mnajua universities zilipata matatizo ya kifedha mpaka hata zingine zikapata matatizo karibu zifungwe. So, and that is why when I assumed office, nilitafuta mwalimu aliyenisomesha kule chuo cha Nairobi University, anaitwa Professor Munavu, anatoka hapa hapa Ukambani. Nikamwambia anisaidie, nikawaweka na wasomi wengine wengi, nikawaambia lazima tutatue shida ya masomo Kenya, lazima tuweke taratibu mzuri ya CBC, lazima tupange vile tutaajiri walimu zaidi, lazima tutapanga vile universities zitasimamiwa kwa hali sawasawa na kuwe na fedha ya kutosha ya kusomesha watoto wetu. I can proudly tell you and the nation today that we have clarity on where CBC is going with our children. We have already hired the highest number of teachers in the history of Kenya. We have hired 76,000 teachers. We are hiring another 24. By January, we will have hired 100,000 teachers to teach our children. We have enhanced the budget for teaching in our universities and TVETs. 2022 budget ilikuwa ya shilingi bilioni 45, budget ya mwaka huu ni shilingi bilioni 82. Tuhakikishe ya kwamba masomo katika vyuo vikuu za taifa la Kenya na TVET inaendelea kwa taratibu na kwa njia ya sawasawa, kusipatikane tena matatizo ya kifedha katika universities zetu. And we continue to refine our education system. And that is why I am very happy that we are thinking, we are planning, and we are working together to make sure that this institution joins our institutions as a university. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kama serikali tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tuko na walimu wa kutosha. Tayari kwa miaka 3 tumejenga madarasa mpya 23,000 kwa sababu bado tulikuwa na matatizo makubwa ya kukosekana mahali ya watoto wa Kenya kusoma. And we will continue to make sure that we fund education adequately because that is the greatest asset that we can use to develop the people of Kenya. Najua kuna vile askofu amepanga na wana ABC vile tutafanya ile kazi iko hapa, si ndio? Mko na mpango ama hamna? Mko naye eh? Haya, tutaunga hiyo mkono, hiyo mpango mko naye, and I'm sure we are going to succeed. Wizara ya Elimu tayari imepatia trustees wa university hii maelezo ya vile inatakikana ndio tuweze kulingana na sheria tuweze kuhakikisha kwamba sehemu zile zingine zote ziko sawa sawa, ndio turudi hapa muda usiokuwa mrefu, kwa mapenzi ya Mungu tuone kama tukirudi hapa mwaka ujao tukuje hapa na chata kwa mapenzi ya Mungu. Lakini Bishop, you know what you must do. Jambo la pili, ningependa pia kuwashukuru kama wananchi wa taifa letu la Kenya na Kuambatana na yale askofu amesema, umoja wa taifa ni jambo la muhimu sana kwetu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Munisikie vizuri, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Kwanza hapa Ukambani, Ukambani imechelewa siku nyingi. Sijui kama imechelewa ama ilicheleweshwa miaka nyingi. Na mimi nimeamua kwa vyovyote, ningesema kama ingekuwa sawa sawa, ningesema mupende msipende, safari hii hamuwezi kubaki nyuma tena. Lazima tutembee pamoja kama watu wa taifa moja, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu. We must move together as a nation. Na ndio sababu mbali na mambo mengi yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaeleze kama wananchi wa taifa letu, as citizens of this country that we are all proud of, ya kwamba katika ile mipango yote ambayo yanaendelea, tulikuwa na matatizo pale nyuma ya mambo ya uchumi, na mnaelewa ya kwamba uchumi ilikuwa na matatizo 2020, 2021, 2022 kwa sababu ya mambo ya COVID, mambo yale mengine, tukawa na matatizo. Lakini niliwaeleza ya kwamba tutafanya bidii na tutaomba Mungu na tutaweka mipango tuhakikishe ya kwamba tunakwamua taifa letu la Kenya na tunadhibiti uchumi wa taifa letu. Leo mnajionea wenyewe, dola ilikuwa 167, saa hizi tumeteremsha imekuja 129 na imekaa hapa hapo mwaka moja na nusu. Tulikuwa na inflation 9.6, tumeteremsha chini imekuja 4.5. Dola ilikuwa imepungua Kenya hii. Leo we can confidently say we have almost 6, 5.5 months cover of import cover, 11.8 billion dollars. Tulikuwa na 5.7 in 2022. We have consolidated and stabilized the economy of Kenya. Na sababu hiyo ndio sasa mumeona tumeanza kufanya yale mambo ya maendeleo ambayo ni ya muhimu kwa kila sehemu ya Kenya. Na ningependa kusema hapa Ukambani tunajua, mimi nilikuja hapa 2017 kuanzisha hii barabara. Yes, I was here. Si ni kweli? Na mimi najua kuna hii barabara haijakamilika vizuri, bado iko na matatizo. Lakini sasa nataka niwatangazie serikali ya Kenya tumepangana vizuri. Last year tulienda kwa market, tumetafuta pesa, na sasa mwaka huu katika budget yetu tuko na shilingi bilioni 5.5 ya barabara zenu za hapa Ukambani. Kuna zile ambazo tutakamilisha, kuna zile ambazo tunaanzisha na mtaziona katika advertisement, na mimi kabla ya mwisho wa mwaka huu nitakuja hapa kuzianzisha hizo barabara, kwa sababu vile niliwaambia, hii sehemu haiwezi tena kuwachwa nyuma kwa vyovyote. Jambo la pili, wakati nilikuja hapa kuomba kura, na mimi nasema asanteni sana, mlinipatia kura.
Nyinyi mnajua vile tulipangana, si ndio? Lakini hiyo mlinipatia ndio ilinifanya nikapita. So mimi nasema asante sana. Pia katika mpango ya kuunganisha stima Kenya, mwaka huu vile vile tumewapatia Ukambani shilingi bilioni 5.7 ya kuhakikisha ya kwamba tunasambaza stima, ili wakati tunasambaza stima Kenya,